Wa Tanzania anafika hapa na kitakachofuata hapo itakuwa ni water salute kutoka jeshi la zimamoto na uokoaji kukaribisha mruko wake wa kwanza kufika katika ardhi ya mama Tanzania. Karibu mgeni, karibu katika ardhi ya nyumbani, karibu kwa ajili ya kuimarisha usafiri wa anga Tanzania. Lengo ni moja, kuzipatia faida familia za Kitanzania ambazo kwa nafasi moja ama nyingine zitakuwa miongoni mwa wafaidika wale wanaosafiri, lakini manufaa yanayopatikana kwa usafiri na usafirishaji katika kuchukua watalii, ongezeko la watalii lilikuwa ni kubwa. Tunafahamu wanakwenda katika mikoa mbalimbali, kuna zile ndege binafsi zinazokodiwa, lakini ndege ambazo zimo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia kampuni ya ndege Tanzania ATCL ni miongoni mwa zile zinazofanya kazi hiyo taratibu kabisa kwa mwendo wa madaa kama ilivyo ada ya twiga. Twiga huyu anayekwenda juu angani kabisa ameshatua hapa chini kwa mwendo wa madaa taratibu sana, anaelekea katika ile njia ya miruko, yani runaway, na akisogea karibu na eneo ambalo atafika na kukaribishwa kwa water salute, atamwagiwa maji ya kukaribishwa katika ardhi ya Tanzania rasmi kabisa. Kutoka Seattle Marekani imekuwa mpaka Tanzania, ukipiga hesabu za anga inakuwa ni kama saa 24 na nusu hivi mpaka kuifikia ardhi ya hapa nyumbani kwetu. Sifa ni nyingi sana za ndege hii na inafanana kabisa na ile ndege, na tayari unatazama yeye water salute. Jeshi la zimamoto na uokoaji hawazimi tu moto kwa shughuli nyingi, wanaokoa, lakini pia hizi ni miongoni mwa huduma zinazotolewa. Ndege ikiwa mpya inakuja hapa nchini Tanzania, na kwa yale makampuni binafsi ambayo yanakuwa yameomba kwa heshima hii, ama viongozi mbalimbali ama watu wanakuwa wanaomba huduma hiyo kwa malipo wanapokea. Sasa huyu ni mgeni ambaye anaingia Tanzania kwa ajili ya serikali ya Tanzania, kwa ajili ya wananchi wa Tanzania. Water salute, karibu mgeni Tanzania, na Air Tanzania ikidondokea katika ardhi yetu ya nyumbani. Mgeni huyo anaoshwa huko atokako, anakwenda kuzipokea baraka za ardhi ya Tanzania. Ruaha National Park, kazi iendelee. Ile ya Oktoba 3 ilikuwa Jumanne nyingine, yenyewe ilikuwa ni Olduvai Gorge. Hii ni Ruaha National Park, imepewa jina la heshima hiyo miongoni mwa mbuga kubwa kabisa, hifadhi kubwa kabisa nchini Tanzania. Ndiyo heshima ambayo itakwenda kutangaza Ruaha National Park. Kutoka kwenye kazi tu mpaka kazi iendelee, kazi inaendelea. Inatajwa kufikia mwaka 2020-21 ndege ambazo tayari zilikuwa zimenunuliwa na serikali ya Tanzania zilikuwa 8. Kufikia hesabu ya leo tunapozungumza Machi 26 mwaka 2024, hesabu inagonga 14 tangu ndege hizi zilipoanza kununuliwa na kuliunda upya, tunaweza kusema, ama kulivumbua upya ama kuliweka katika uhai mpya kampuni ya ndege ya Tanzania ATCL tangu Oktoba mwaka 2016, serikali ya awamu ya 5 chini ya hayati Dr. John Pombe Magufuli ilipoanza kuifanya hiyo kazi, na alipofariki dunia Machi 17 mwaka 2021, awamu ya 6 ikiingia madarakani, Rais Samia Suluhu Hassan ameuendeleza mwendo, kazi inaendelea na tuna Ruaha National Park, kazi inaendelea hapa. Ndege hii ambayo kwa bei ya sokoni ukitazama ni dola milioni 128.9, ukipiga hesabu hapo za madafu ya Tanzania tunaita inakwenda kama bilioni 320.